Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kizuri Digital? Leo katika Nje Box nitakwenda kuangazia mashindano ya CHAN overview mara baada ya kumalizika katika hatua ya group stage katika group A pamoja na group B, huku magrupu mengine mechi zikiwa zinaendelea. Sasa katika magrupu haya mawili kuna mambo kadhaa ambayo nitakwenda kuangazia. Moja ni timu ya taifa ya Kenya ambayo hapo jana walifanikiwa kushinda mchezo dhidi ya Zambia, na kama kawaida rais wa nchi hiyo William Ruto, ahadi ambayo alitoa ni kwamba wakifanikiwa kwenda katika hatua ya robo finali, basi atawapatia nyumba ambayo itakuwa na vyumba vinne kila mmoja, kila mchezaji mmoja katika timu ya taifa ya Kenya. Na katika kufanikisha ahadi hiyo, jana aliweza kuonana na wachezaji na aliweza kuhakikishia kwamba kila kitu kitakuwa sawa mara baada ya mashindano kukamilika. Ukiachana na hilo, utakwenda kuiangalia timu ya Kenya ambapo mara baada ya kumalizika kwa hatua ya group stage, kocha wa timu hii Bwana Benni McCarthy yeye amesema ya kwamba kile ambacho walikuwa na experience wao katika kundi lao, kwa maana watu waliitabiri kuwa ni kundi la kifo, kundi la kifo, ndicho ambacho timu ya taifa ya Tanzania watakwenda ku experience mara baada ya timu ya taifa ya Tanzania kupangiwa na timu ya taifa ya Morocco katika hatua ya robo finali. Wengi wanaamini ya kwamba Morocco ana nafasi kubwa ya kwenda kushinda katika pambano hilo, lakini bado kocha wa timu ya taifa ya Kenya yeye aliendelea kuwahasa washabiki wa Kenya waendelee kuipambania timu yao na kuhakikisha wanafikia yale malengo ambayo wamejiwekea. Achana na hilo sasa, tunaenda kutazama katika hatua ya mfungaji bora kwa maana top scorers katika mashindano haya ya CHAN. Katika mashindano haya mtu ambaye anaongoza kwa magoli mpaka sasa ni Oussama Lamlioui kutoka katika timu ya taifa ya Morocco ambaye yeye ni mchezaji wa RS Berkane na magoli matatu akiwaacha wachezaji wanne wenye magoli mawili mawili, kwa maana Clement Mzize mwenye magoli mawili, Kapombe kutokea Angola magoli mawili, pamoja na Austin Odhiambo huyo wa Kenya naye pia na magoli mawili. Kwa hiyo katika kinyang'anyiro cha ufungaji bora pia vita imeendelea kuwa mbichi hapo, na katika wachezaji hao wote wenye magoli mawili mawili na matatu, mchezaji mmoja pekee ndio ambaye timu yake imeweza kuaga mashindano. Huyu ni Kapombe kutokea kule Angola, lakini Austin Odhiambo bado yupo, Okello wa Uganda bado yupo kwenye mashindano, pamoja na Clement Mzize ambaye bado yupo kwenye mashindano, ukimchanganya na Oussama Lamlioui ambaye ana magoli matatu, bado wapo wote katika mashindano. Kwa hiyo bado katika eneo hilo inaonekana kuwa na vita mbichi kabisa. Ukiachana na hapo, tukatazame sasa mechi ya robo finali kati ya timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Morocco ambayo itapigwa siku ya tarehe 22 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Tanzania wao wanaenda katika mashindano katika mechi hiyo wakiwa na kumbukumbu nzuri ya kutopoteza mchezo hata mmoja katika hatua ya makundi, lakini Morocco wao walipoteza mchezo mmoja dhidi ya timu ya taifa ya Kenya. Kwa hiyo ukiangalia hapo unaweza ukajua nani anakwenda katika mchezo akiwa kifua mbele. Lakini Morocco kitu ambao watakuwa wanajivunia ni ushindi mkubwa ambao wametoka kuupata dhidi ya timu ya taifa ya DR Congo mara baada ya kuwachapa magoli 3-1. Tanzania wao ushindi wao mkubwa kuupata ulikuwa ni dhidi ya timu ya taifa ya Burkina Faso magoli 2-0. Kwa hiyo hiyo ndio yote kwa yote kuelekea katika hatua ya robo finali ya mashindano haya ya CHAN.